Hey, hello mambo. I'm back again. Boom. Like bumper to bumper. Mmeona eh? Nimerudi tena. Si unawaona? Chumba ni kikubwa hadi kinatia raha. Lakini unaona hawana shida na chakula, wana kiu ya maji. Yaani wana kiu ya maji. Angalia vyombo vyote viko, wote wamejaa kule. Wana kiu ya maji. Sasa tunataka tuwawekee maji. Ongeza tofali moja pale. Nenda kabisa na maji. Ila lisikae mbali huko. Njoo uweke hapa. Hapo. Kwa hiyo tunataka tuwawekee chanjo yetu sasa. Wakati ndio umefika, niko na bidada hapa, jembe langu. Hapo mbona unatoa tena? Niko na bidada hapa. Tunaendelea kupambana. Maisha ndio haya haya. Sema nasubiri maisha, hakuna maisha ya kusubiri. Maisha ndio haya haya. Fanya haraka, weka na huku ili wasijase sehemu moja. Unaona jinsi ambavyo wengine hawajaona bado maji, lakini walioona nafikiri umewaona jinsi ambavyo wanakimbilia maji. Basi hii ni chanjo, second vaccine ambayo ni Gombolo, ni chanjo ya pili leo. Kwa hiyo watakunywa hii chanjo kwa muda wa masaa 2. Yaani hao wengine bado hawajajua kama kuna maji. Hawajajua kama kuna maji. Unaona vyombo vingine hivi havina hata kuku. Wale kule bado hawajajua kuna maji, wakati wengine kule wanagombania. Unaona mziki huo? Hebu Glad ingia kwa wafukuze wale kule waje kunywa maji. Masaa yasiishe watu hawajanywa maji kule. Pita pembeni kabisa hao kwenye maji hapo wasitoke. Hapa tunaenda na masaa hapa. Kwa hiyo pita kule kule toka. Sasa unafukuza mpaka wapi? Pita kule kule toka. Pita kule kule toka. Si unaona? Walikuwa hawajaona maji hawa jamaa. Unaona mziki huo, waliotangulia kunywa ndo wao wanaondoka ondoka. Lakini wengine wameng'ang'ania vyombo vya maji. Leo ni siku ya Gombolo. Wakishakunywa maji watarudi tena kwenye chakula kwa kasi, kwa sababu kiu ilikuwa imewashika sana, na ndio maana hawakuweza kufanyeje kuendelea na chakula. Leo ni Gombolo na hii itakuwa ni chanjo yetu ya mwisho. Ona wale kule wanazidunda wale. Umeona kule kwenye kona kule? Wanapimana msuli baada ya kushiba. Baada ya hii chanjo sasa ni vitamini na antibiotic mpaka tunaingia sokoni. Wiki inaanza Jumatatu kama sio Jumanne nitawapa antibiotic. Kwa sababu wiki yote itoka nilipowapa antibiotic wiki ya kwanza sijawapa wiki nzima hii na hakuna kifaranga kimeleta shida, lakini kwa protection tu kwa sababu hawatakuwa na chanjo nyingine nitawapa antibiotic wiki inayoanza Jumatatu. Nikipata nafasi ya kwenda kuchukua basi tutawapa antibiotic. Kadala timu, haya mambo ni rahisi sana. Ukifuata utaratibu wewe huwezi kusikia vifaranga vyako vinakufa. Wengi wameprove hiyo na mambo yanaenda kama hivi. Bado tunawatia moyo, msikate tamaa, wala Mungu hajawapungukia. Mungu anajua anachokifanya wakati wote. And God's time is the best. Wala usisahau, wakati wa Mungu ndio wakati ambao, lete taa ile wewe. Gladi, lete taa yao ile. Wakati wa Mungu ndio wakati ambao mkamilifu, ambao kila kitu kitaenda sawa. Sijawahi kuona Mungu akitupoteza. Mimi sijawahi kuona Mungu akitupoteza. Kwa hiyo usione kama unachelewa kupata faida, usione kama unachelewa au unapoteza. Hapana. Simamia misingi na misimamo yako, simamia utaratibu, simamia vizuri mtaji wako usipotee, lakini hakuna kukata tamaa. Upo muda ambao mwenyewe utashangilia, utakuja kutupatia testimony hapa. Utashangilia, utasema sasa mambo zimekuwa mambo. Tunaelewana jamani? Ya leo tunawapa chanjo ndo kama hii unaona Gombolo na chakula kinaendelea kile pale. Kuna mtu ameniuliza unawalisha chakula gani? Nimeongea mara 20 kidogo hapa ndani. Lakini labda kwa sababu ni mpya, ila hata kwenye video aliyoisikiliza mpaka akacomment chakula nimetaja, lakini kauliza tena unalisha chakula gani? Okay. Mimi nalisha Backbone, nalisha na Silverland.
Wakala anayetuletea chakula huku anatuletea Backbone na Silverland. Akikosa Silverland au akichelewa anatuuzia Backbone. Nayo ni kutoka Iringa. Kwa hiyo hatu Mafinga na wapi sijui hapo katikati hapo. Kwa hiyo hatubadilishi sana, hatubadilishi sana. Tunakochukua broiler ndiko tunatumia chakula chao. Sawa, na Backbone pia tunatumia. Kwa hiyo hicho ndo chakula ambacho tunalisha. Kwa hiyo nina uzoefu wa Backbone, nina uzoefu wa Silverland pia. Kwa hiyo ni wewe tu bana hapo wawashie. Unaona kule kuna giza. Bana sehemu mbili, bana sehemu zote mbili. Haya. Weka ukutani pale wawashie. Hapa wanakunywa chanjo. Shika uchukue video yako na wewe. Au uchukue sasa. Haya. Bidada leo anasema njaa inamuuma sana. Amejiimu na njaa. Kwa hiyo hey, anakimbilia jikoni sasa hizi. Kapike mwanangu tule. Ngoja nije nikuvunjie mahindi mawili matatu uchanganye kwenye maboga. Leo tunakula maboga yetu kutoka shambani bwana. Hey. Tunakula maboga kutoka shamba. Matamu hayo balaa. Karibu na wewe ule. Hey. Tunachemsha maboga, tunachanganya na mahindi, tunakula. Karibuni sana jamani. Hii ni Kadala Team, Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Oh, nawapenda sana jamani.